Almas Kasongo, pengine tujalie matayarisho ya mchezo, hali ilivyo. Nimeona ukitembea huku na kule na nikiangalia hata majukwaa yenyewe yako sawa sawia.
Ya, kama unavyoona maandalizi ni mazuri. Almost 100% tuko vizuri. Kwa hiyo leo asubuhi nimesema nianzie uwanja wa Taifa. Msingi wake mkubwa ni katika kujiridhisha tu yale ambayo tuliyapanga, yale ambayo tunajielekeza kuyafanya kama yapo vizuri kama tulivyokubaliana. Nimekagua uwanja, nimekagua maeneo yote ya magetini. Kwangu mimi nimeridhishwa na utaratibu, nimeridhishwa na kila kitu kile ambacho tulijielekeza tukifanye kipo sawasawa kama tulivyokubaliana.
Pengine mageti yataanza kufunguliwa baada ya muda gani kutoka sasa, lakini pia kuwepo kwa saa chache kuelekea mchezo wenyewe, na maana matayarisho yote yamekamilika.
Ya, mageti tumekubaliana saa 4 kamili mageti yote yaanze kufunguliwa. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa mkuu wa idara ya usalama wa shirikisho la mpira wa miguu yupo kwa ajili ya kuhakikisha kile ambacho tumekubaliana kinafanyika, hususan eneo la mageti, unazungumzia eneo hilo la ulinzi na usalama. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba tutakuwa na mchezo ambao utaratibu wote utakuwa umezingatiwa, maeneo yote tutakuwa tumeyazingatia. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba tutakuwa na mchezo mzuri, tutakuwa na tukio zuri kwa maana ya maandalizi ambayo tumeyafanya. Mwisho wa siku nazitakia kila laheri timu zote mbili. Timu ambayo itakayocheza vizuri, timu ambayo itafanya vizuri basi iweze kupata matokeo. Mwisho wa siku mpira wa miguu ni mchezo wa fair play na ni kanuni namba 1 kama unavyojua kwamba katika kanuni zetu ambazo zinasimamia na kuendesha ligi, kanuni namba 1 inazungumzia mchezo wa kiungwana. Kwa ni matarajio yetu makubwa kwamba katika huu mchezo kanuni namba 1 itazingatiwa, na kanuni namba 1 inapozingatiwa basi inakuwa inapunguza mambo mengi kuelekea katika mchezo husika. Kwa hiyo kama waendeshaji tunajiridhisha pasina shaka kwamba timu zote mbili zitazingatia kanuni namba 1 ambayo inazungumzia mchezo wa kiungwana katika mazingira yote. Mchezo wa kiungwana unazungumzia mashabiki, mchezo wa kiungwana unazungumzia wachezaji, viongozi, technical bench, mpaka wadau wengine ambao sio sehemu ya huu mchezo. Na ndio kitu kikubwa kama nchi. Ni matarajio yetu kwamba mchezo utaanza salama, utaisha salama kama ambavyo desturi yetu imekuwa hivyo. Kwa hiyo tupo kusubiri hiyo saa 11 mechi ianze, tushuhudie, mwisho wa siku dakika 90 zitaamua.
Pengine tutarajie kuwepo kwa mgeni maalum ambaye atakuja kwa ajili ya kuhakikisha mechi hii inaanza vizuri na kumalizika vizuri kama mgeni rasmi.
Ya, hapana, mpaka sasa hivi hakuna taarifa rasmi za kusema kwamba hii mechi itakuwa na mgeni rasmi, unless labda hapa katikati kama itatokea basi tutawafahamisha vyombo vya habari, waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, lakini mpaka sasa hivi hatujapokea taarifa yoyote ya kuonyesha kwamba tutakuwa na ugeni rasmi katika huu mchezo. Na tafsiri yake sasa si tunajielekeza katika yale ya msingi ambayo tumejipangia. Itakapofika saa 11 tuanze mchezo ili tuweze kumaliza baada ya huo muda.
Wamepangwa waamuzi, tunaona Erisasi mwamuzi kijana yule, lakini amekuwa akizungumzwa mengi na wamezungumza hapa fair play. Pengine unawahakikishia nini mashabiki wa Kabumbu leo pichi ya Mkapa watashuhudia burudani aina gani, na hasa maamuzi ya waamuzi hawa ambao watakuwa leo wakisimamia mchezo?
Ya, sasa hilo mimi ni mtawala, siwezi nikaongelea eneo la waamuzi, ni makosa. Eneo la waamuzi kwa msingi wa sheria namba 5 ambayo inawazungumzia waamuzi, mambo ya waamuzi yanabaki kwa waamuzi wenyewe. Sisi watawala kazi yetu ni kufanya haya ambayo nimekueleza, kuandaa mchezo, kuhakikisha mazingira yote yako vizuri, kuhimiza kama hivyo kanuni hizo za mchezo wa kiungwana na vitu kama hivi. Hilo ndo jukumu letu sisi la msingi. Lakini ukianza kuniuliza mambo sijui ya waamuzi na nini, kwa kweli hapo sina majibu na sio utaratibu wangu wa kazi, na kanuni na sheria hiyo namba 5 haitupaswi sisi kuwazungumzia waamuzi, na ndio maana mara baada ya mchezo viongozi wanapowazungumzia waamuzi wanaenda kwenye kile kikao cha saa 72 wanahukumiwa kama ambavyo sisi sote tumekuwa ni mashuhuda. Lakini ukitazama msingi wake mkubwa, waamuzi wanatakiwa wawe huru, waweze kufanya maamuzi huru kwa mazingatio ya sheria 17 za mpira wa miguu. Kwa hiyo nafikiri nyinyi waandishi pia mjaribu kuona ni njia gani bora Ya kuongea na viongozi ama nje ya viongozi bila kuwahusisha waamuzi. Nafikiri pia inaweza ikatupunguzia joto kwa waamuzi ambao baadaye wakaja kuwa wanasimamia michezo yetu kwa mazingatio na utaratibu wa hizo sheria 17.
Wasimamizi wa ligi, bodi ya ligi, unawaambia nini Watanzania, wataraji nini katika mchezo wa leo ambao umepewa nafasi ya kipekee? Ni mchezo pekee wa ligi kuu unachezwa leo NBC.
Simba na Yanga, Yanga na Simba ni tukio kubwa, ni mechi kubwa, ni mechi ya taifa, ni mechi ambayo inavuta hisia za Watanzania hata pia nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwetu sisi tunauchukulia mchezo wa Simba na Yanga ni mchezo mkubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona hata jinsi gani ambavyo tunavyouendea. Kwa hiyo rai yangu kubwa ni kuwaomba sasa Watanzania waweze kuupa heshima ya kujitokeza kwa wingi kuja kushuhudia huu mchezo. Watanzania walioko Dar es Salaam, Watanzania wanaoishi nje ya Dar es Salaam, ni vizuri sasa wakawa sehemu ya huu mchezo kwa kujitokeza kuja uwanjani kwa kununua tiketi na kuweza kuingia mapema ili waweze kuwa sehemu ya huu mchezo. Nafikiri ndio njia pekee ya kuweza kuutendea haki hii mechi kubwa ya leo. Otherwise, neno langu la mwisho, navitakia kila laheri vilabu vyote viwili.
Shukrani sana.
Okay, asante, shukrani.
Naam, ni mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo akizungumza mengi kuhusiana na matayarisho ya mchezo wenyewe, lakini pia masuala mengine kuhusiana na mchezo husika ambao unachezwa hii leo ni Simba na Yanga. Wanasema mtani utajua hujui, ndio leo sasa atajulikana anayejua ama ambaye hajui katika dimba hili. Nikwambie tu Simba na Yanga ni moja ya timu tatu ambazo hazijapoteza mchezo, wakiwemo na wagonga nyundo kutoka jiji la Mbeya, Mbeya City. Kwa hiyo shughuli ipo leo kwa kuona nani atakuwa wa kwanza kuungana na wengine katika kubakisha watu wawili tu ambao watakuwa hawajapoteza mchezo, kwa sababu Mbeya City mzunguko wa 8 kashakipiga na Dodoma, Dodoma wakapotea kwa bao 2, lakini sasa leo ndo pengine, je, wataendelea kubaki ama kuna mmoja atatoka ataingia katika kundi ambalo wamepoteza mechi, kwa maana kuachia alama zote tatu.